Kalenda ama iliyotambawa kunako ilikuwa ni Mei 8 iliyotambawa, ndiyo tarehe 8 iliyotambawa hii.
Kwa tarehe 8 ndio tarehe 8.
Sasa bana Bumbuli ameibuka, huyu anafahamika kabisa kwamba ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Tumsikie kwa nini wanasema tarehe 3 ya mwezi wa 7 hawapeleki timu. Ndio.
Tuna mechi nne za ligi kuu ambazo zimebakia. Tuna mechi dhidi ya Ruvu Shooting, tuna mechi dhidi ya Mwadui, tuna mechi dhidi ya Ihefu na mechi dhidi ya Dodoma. Kwa hizi mechi nne za ligi kuu na mechi tushacheza na Simba nadhani. Si tarehe 8. Hiyo tarehe 8 tushamaliza. Tarehe 8 tushamaliza, tutarudi huko siku nyingine. Mimi nazungumzia mechi nne za ligi kuu zilizobakia. Mimi nakwambia hivi, mechi nne zilizobakia za ligi kuu nazo zijua mimi za kwenye ratiba. Kwa hiyo uelewe hivi. Sisi ratiba zetu ndio hiyo nimekupa. Hiyo ndio ratiba ya Young Africans. Sijui kama ipo. Mimi sisi hatujapata confirmation ya hiyo mechi ya Julai 3. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuizungumzia.
Baada sawa sawa ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans, akisema ama kuziweka wazi mechi ambazo wanazitambua kama Yanga ambazo zipo mbele yao na watakwenda kukabiliana nazo, lakini ile ya tarehe 3 haipo katika orodha. Mechi ya tarehe 3 bwana haitambuliki kwa upande wa Yanga.
Pazito. Pazito, ugumu ni kwamba sasa hivi hujui kama wakati gani Yanga ako serious au wanatania.
Aya. Unasema? Hebu rudia tena.
Ugumu ni kwamba hujui sasa hizi wakati gani Yanga ako serious au wanatania. Kwa huo ndo ugumu. Inawezekana ikawa Bumbuli anasema hivyo, hujui kama anatania ama ndo wako serious. Na maneno yao huwa ndo wanaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi jua. Kwa hiyo so far kusema kama ni vipi au vipi inabidi usubiri tarehe 3 sasa yenyewe ndo uone. Au pengine labda uje usikie kauli kutoka kwa mwenyekiti labda akiongea tofauti na anavyoongea Bumbuli, hapo kidogo unaweza kuanza kusema okay, labda inawezekana.
Sawa. Sasa bodi ya ligi wenyewe wanasemaje?
Na kwenye laini hapa tunaye mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto. Habari za wakati huu kiongozi?
Salama salama.
Na tumekutafuta ni kuelekea mechi ya Julai 3 kati ya Simba na Yanga. Yanga kupitia afisa habari wake wamesema kwamba hawaitambui hiyo mechi. Pengine ninyi bodi ya ligi mna lipi la kutuambia?
Kusema kweli lazima niseme hatuna la kukuambieni kwa sababu njia anayoitumia yeye Bumbuli katika kuzungumzia suala hilo nadhani sio njia sahihi, kwa sababu angekuwa kweli ana nia ya kutopeleka timu kiwanjani, nadhani angeweza kufuata taratibu zote zinazohusika, kuandika barua na kila kitu, lakini kazungumza tu kwenye vyombo vya habari. Kila mtu anaweza kuamka kuzungumza yake na maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi siwezi kucomment katika habari ambayo Bumbuli ameizungumza.
Na kikao kile ambacho mliketi uongozi wa bodi ya ligi na klabu hizi mbili pamoja na viongozi wa serikali, pengine viongozi wao wa Yanga wakubwa akiwemo mwenyekiti wao walikubali kwamba watapeleka timu, manake hili wewe ulikuwepo katika hicho kikao Mguto.
Mimi bado kusema kweli naamini katika yale ambayo tuliyazungumza kati ya TFF, bodi, uongozi wa Yanga na Simba kwa pamoja. Sasa kama wao wamekuwa na mawazo tofauti, nadhani wanazo njia ambazo wataweza kuiarifu serikali, wataweza kuiarifu TFF ili kufikisha hiyo nia yao hiyo. Lakini bado naamini mazungumzo yetu tuliokaa siku ile bado yanasimama na watu wote, kwa vile tulikubaliana kwa kauli moja kwamba mechi ibadilishwe tarehe yake ya kuchezwa, then msimamo wetu utakuwa ni huo.
Na wao viongozi wa Yanga katika kikao hicho wao walisemaje kupitia mwenyekiti wake Mshindo Msola?
Siwezi kusema neno kwa neno, lakini naweza kusema kitu kimoja tu. Mwisho tulikubaliana kwamba ni lazima tufikie mahali ambapo tunamaliza hili sakata, na tulimaliza kwa njia hiyo ya kwamba tumekubaliana mechi itachezwa, ipangiwe tarehe nyingine, na ndiyo maagizo pia ya serikali.
Haya, asante sana mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto.
Haya, asante.
Sawa. Bwana, ni hivyo Mguto yeye ameliweka sawa hili na vile ambavyo Bodi ya ligi itakwenda kulishughulikia na jinsi ambavyo pia imelipokea. Ni habari ambazo zimezungumzwa tu katika vyombo vya habari, ila njia sahihi za kiofisi ni Yanga kuwasiliana na wasimamizi wa ligi husika ambao ni bodi ya ligi.
Ndio.
Umeelewana bwana? Sasa tutarudi hapa kuangalia maoni mawili matatu ya wachambuzi wetu, lakini wakati ukiwa unatumia Tigo Pesa, umeelewana bwana? Alina weledi hata kidogo swala hili la makubaliano yanafanyika, alafu baadaye unasikia katika vyombo vya habari kwamba sisi hatutambui mechi fulani. Sijui kuna wakati vilabu hivi viwili vimekuwa vikitumia mbinu pengine ya kudivert baadhi ya issue.
Ndio.
Kuna mambo yanaendelea sasa, wanataka kutengeneza story mpya. Inawezekana ikawa, na natamani iwe hivyo na isiwe ni tamko la dhahiri kabisa kutoka katika club. Sijui nyewe mnaonaje?
Ndio hivyo. Trust me, ndio hivyo.
Ni story inatengenezwa hapa.
Ndio hivyo we, Ahmed we. Yanga hawezi kugomea kucheza hiyo mechi. Hawezi nyamini, hawezi.
Unawajua Yanga?
Wananchi hawawezi kugoma wewe.
Hawezi. Edo hawezi kugoma hiyo mechi. Mimi nakwambia.
Unawajua Yanga,
Haya,
Unawajua?
unawasikia.
utaona.
Alafu unamuona Bumbuli pale, ukute ameongea hilo baada ya vikao vyao vingi sana, isipokuwa tu kaongea kiurahisi.
Yeah.
Kiwepesi kweli.
Ehe, lakini una uhakika amejituma au ametumwa?
Kwa sababu najua hata kama wasipocheza matokeo yake yatakuwa ni fato makubwa mno, ambao mlango ambao utakuwa umeufungua utakuwa mgumu kwao kuufunga.
Hivi
This is you Jedo.
Ambangile, ombea Yanga wacheze.
I don't know, sijui.
Yaani sisi ndo tuombe Yanga wacheze.
Ombea
Namuona Almasi Kasongo hapa yupo hewani. Almasi Kasongo, habari?
Safi bwana, kwema.
Safi kabisa. Tumezungumza na Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia nawe ni mtendaji wa bodi ya ligi. Naona umekuja hewani hapa. Una lipi la kutuambia kuhusiana na hili la Julai 3, Kasongo?
Mwambie why.
Kwa nini? Naam.
La Julai 3 kuhusiana na
Kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga.
Clip, mwambie kuhusu clip. Kuna clip inaenea hapa.
Ya, amenishamuelewesha. Kuna klipu ambayo inaenea. Pengine hili unalizungumziaje, kauli ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, kwamba hawatopeleka timu Julai 3?
ya sasa mimi sijaisikia hiyo clip wala sijaiona. Sio kitu kizuri kuweza kutolea comment kitu ambacho hujasikia, hujakiona, lakini kama unavyosema umekwishaongea na mwenyekiti. Naamini akishaongea mwenyekiti basi hakuna mtu mwingine tena kwa maana ya utaratibu anayepaswa kuongelea katika swala hilo hilo moja, unless otherwise labda mwenyekiti awe amenielekeza hivyo.
Naam. Ndio.
Lakini bahati mbaya sana ni kwamba hicho ambacho amekizungumza sijakiona wala sijakisikia. At least kama ningekisikia ama ningekiona hata ningehadithiwa, basi at least ningeweza kusema kwamba naweza nikachangia nini katika huo mjadala ambao ninyi mnao hapo katika WhatsApp.
Na kanuni zipoje timu isipopeleka timu uwanjani? Kanuni zinasemaje?
Kanuni zetu ziko wazi, ya kanuni ziko wazi. Kuhusu kupeleka timu uwanjani, tafsiri yake ni kwamba timu husika inashushwa madaraja mawili, inashushwa madaraja mawili kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo. Kwa hiyo nisingependa kulizungumzia sana kwa sababu sijajua hasa msingi wake ni nini, yaani hiyo kauli ambayo umejaribu kunielezea, yaani msingi wake ni nini. Kwa hiyo nisingependa kwenda in detail, lakini kama nilivyozungumza awali, mwenyekiti wangu ameshaongea na sijui ameongea nini. Kwa hiyo na mimi kuendelea kuongea nachelea tusije tukapishana katika jambo ambalo tungeweza kuliendea vizuri kwa mujibu wa kanuni na mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba labda nichukue nafasi hii kutafuta hiyo klipu, kuisikiliza na kuiona, and then labda sasa baadaye naweza nikawa kwenye position nzuri ya kuweza kulizungumzia kwa mujibu wa kanuni
Sawa.
tulizojiwekea.
Bwana Kasongo, tunaweza tukamsaidia, tumsaidie, tumsikilizishe.
Kitu kimoja tu labda nipende kuwakumbusha viongozi wenzangu katika mpira, chochote unachozungumza Wanatakiwa wakumbuke kwamba kuna kanuni zinazotuongoza jinsi ya kuzungumza.
Ipo. Mwambie ipo.
Chochote kile kiongozi utakachozungumza, basi ujue kuna kanuni ambazo ziko wazi, kanuni ambazo sisi wenyewe vilabu tuliweza kuzipitisha, tuliweza kukubaliana kwamba ndio ziwe mwongozo, ndio uwe msaafu wetu katika mazingira yoyote yale ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo neno langu kwa viongozi wenzangu, kitu chochote wanachotaka kukizungumza ni vizuri pia wakarejea kwenye kanuni tulizokuwa nazo, kwa sababu kanuni zinaelekeza kiongozi jinsi gani ambavyo anatakiwa azungumze, jinsi gani ambavyo hatakiwi kuzungumza. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kufanya mpira muda wote uwe salama. Na neno la kiongozi, unajua neno la kiongozi mara nyingi huwaga linashikwa sana na wafuasi. Kwa hiyo toshe tu kusema kwamba pamoja na kwamba sijasikia kitu gani ambacho amezungumza, lakini napenda tu kukumbusha viongozi wanapozungumza